Kristo kuja duniani humu, alikuja ili apate kumtajirisha kila mmoja wetu katika lile jambo ambalo tutaandamana nalo hadi katika maisha ya uzima wa milele. Chakula cha tumbo licha ya kwamba ni kizuri, kinapatia nguvu miili yetu, lakini hicho chakula tukumbuke ya kwamba kinalisha huu mwili ambao kila Jumatano ya Majivu tunakumbushwa kwamba mwanadamu, kumbuka wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Lakini cha maana sana ni hicho kinachotajirisha roho zetu, na ndio tuambiwa ya kuwa nothing is done in the spirit of love that goes to waste. Hakuna jambo lolote linalotendeka kwa msingi wa upendo, jambo ambalo linapotea. Tazama Abrahamu, upendo uliomjaa, roho huo unaomsukuma kuweza kuwakaribisha hawa na kuwaomba sana, tafadhali msinipite ama msitupite. Na napo wasisitizia na kuwaambia kwamba wasimpite, anawaambia nitaamuru walete maji kidogo mpate kuosha miguu na kupumzika chini ya mti. So this person, as he welcomes these visitors, tunaona ya kwamba hata anawapa maji kwa sababu amegundua wametembea safari mrefu, wanahitaji kutawaka miguu yao kutokana na ile vumbi iliyogandamana na miguu yao, na baada ya hapo waweze kupata pumziko. Na anawaambia kwamba nami nitaleta mkate mpate kuburudisha moyo, halafu mtaendelea na safari yenu. Huu ni ukarimu mkubwa sana, na kupitia ukarimu huo tunaona ya kwamba Mwenyezi Mungu aliweza kumbariki. Jambo la pili ambalo pia tunajifunza siku hii ya leo ni kwamba nobody is too poor to have nothing to give. No one. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema mimi ni maskini sana hivi kwamba sina chochote cha kuweza kuwapa. Unajua kuna hii familia ambayo mzee licha ya kwamba alikuwa na saa, lakini ile saa haikuwa na mshipi. Naye mama alikuwa na nywele ndefu, na hivyo akamwomba mume wake aweze kumnunulia kichanuo ili aweze kuchana nywele yake. Lakini mzee alikuwa kwa kweli anang'ang'ana, na unaona ya kwamba huyu jamaa ni jamaa anang'ang'ana na maisha. Akamwambia bibi yangu, unajua kwamba mimi in fact sina chochote, ni tu saa yangu na hata haina kamba. Na bibi akatosheka, kama kichanuo kiweze patikana nini ingine. Na huyo mama kwa siri akaamua kwamba ataenda ili apunguze nywele zake. Zilikuwa ni nywele mrefu na maridadi sana. Aende apunguze na aziuze, ili wewe ambaye unataka nywele mrefu ukiuziwa, basi utajua kwamba hizi ni za mtu ambaye alitaka zake zipunguzwe. Na mama akaenda akauza, naye mzee naye akajiambia, baada ya kukaa na saa ambayo haina hata mshipi, ni ya nini? Si niuze angalau ninunulie mke wangu kichanuo. Naye akaenda akajipanga, na jioni wakirudi, anatazama, anaona mke wake alinyoa nywele, na hapa aliuza naye saa ili aweze kumletea mke wake kichanuo kile ambacho alikuwa ameomba. Na alipoona akamuuliza mke wake, nywele ilienda wapi? Akamwambia, pole, niliamua baada tusumbuke na tunaweza suluhisha haya mambo, nilienda nikaikata na nikauza, na kwa kweli nimekuletea mshipi uweke kwa ile saa yako. God is good. Kwa hivyo huyu kila mmoja alijinyima ili kuona mwingine amefaidika.
Na nikaanza kufikiria huyu mama ambaye anapunguza nywele yake ambaye ilikuwa ni maridadi sana, ili angalau aweze kumnunulia mume wake mshipi wa saa. Mzee naye anasema kwamba nami nitauza saa yangu kisiri ili niweze kumnunulia mke wangu kile kichanuo ambacho anakitaka. Tungeishi katika nchi kama hiyo, ama tungeishi katika ujirani wa namna hiyo, there is nobody who would actually sleep hungry. Nobody. Because you not think of yourself first. No, but you will think of the other person. Prioritize others. Abraham did prioritize those visitors that he saw standing at his gate. And that is why he gave them a very well warm welcome. And from that, he was actually blessed. We should be leaving our churches blessed because we listen to the word of God, go out there and implement what we